Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Imeendelea. Kuna malumbano makali sana yanayoendelea hivi sasa kati ya serikali ya Israeli pamoja na Australia, na malumbano haya yalitokana na taarifa ambayo Australia waliichapisha. Ngoja nikusomee hii taarifa halafu nikwambie ndio hasa sababu ya kilichotokea. Taarifa hii imeandikwa na vyombo vya habari vingi na nimeona malumbano yakiendelea kati ya waziri mkuu wa Israeli, waziri mkuu wa Australia Albanese, lakini waziri wa mambo ya nje Barker wa Australia. Nimeona waziri wa mambo ya nje wa Israel Israel Katz naye ameingia. Niliona tamko la Itamar Ben-Gvir, vyovyote vile yani kuwa, lakini kuna malumbano makali na ni ishara ambayo nimekuwa nikizungumza mara kadhaa kuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya ulimwengu. Kilichobaki kushikilia hali iliyopo hivi sasa ni uungaji mkono wa Marekani kwa Israeli, na wengi katika washirika hivi sasa wanachokwepa ni kumuudhi Marekani. Lakini kama Marekani angekuwa ameamua kukaa kimya bila kushughulika na hili, basi tungeona mabadiliko makubwa sana ya kisera kwa nchi nyingi duniani kuelekea Israeli, na hili linadhihirika kadri muda unavyokwenda. Serikali ya shirikisho ya Australia ilithibitisha tarehe 18 mwezi Agasti kufutwa kwa visa kwa mwanasiasa wa siasa za mrengo mkali wa kulia wa Israeli Simcha Rothman, siku chache kabla ya kuratibiwa kuwasili Sydney kwenye hafla ya kuzungumza iliyoandaliwa na jumuiya ya Wayahudi kule Australia. Yaani huyu alikuwa ameandaliwa aende akazungumze, halafu serikali ya Australia ika cancel visa zake. Uamuzi huo utamzuia Rothman kuingia Australia na unajumuisha marufuku ya miaka 3 ya kutuma ombi tena la visa, hali ambayo inaweza kuambatana na kughairi kulingana na sababu. Yaani kuwa si tu kuwa tumezuia visa yako, lakini tumekupiga bani ya miaka 3, huruhusiwi kuomba visa ya kuingia hapa Australia. Waziri wa mambo ya ndani wa Australia Tony Burke alisema serikali haitaruhusu takwimu zinazonuia kuleta mzozo nchini humo. Serikali yetu inachukua msimamo mkali juu ya watu wanaotaka kuja katika nchi yetu na kueneza mgawanyiko, alisema waziri huyo wa mambo ya ndani. Ikiwa unakuja Australia kueneza ujumbe wa chuki na migawanyiko, hatukutaki hapa, Burke alisema. Chini ya serikali yetu ya Australia itakuwa nchi ambayo kila mtu anaweza kuwa salama na kujisikia salama. Rothman ni mbunge wa mrengo mkali wa kulia wa Israeli kutoka chama cha Mafdal Religion Zionism, mwanachama wa muungano wa waziri mkuu wa Israeli Netanyahu. Katika mahojiano Mei na idhaa ya Channel 4 ya Uingereza na vile vile katika maeneo mengine tofauti zilirekodiwa taarifa ambazo yeye alifanya mahojiano, alielezea akisema kuwa watoto kule Gaza ni maadui. Alikanusha madai ya njaa, yani anakanusha kuwa hakuna njaa kwenye ukanda wa Gaza, na aliitaka Uingereza kuwaacha Wapalestina wakimbie, huku akisisitiza kwamba hawapaswi kamwe kuingia Israeli kwa sababu ni maadui zetu. Ndio hili ambalo huwa nalizungumza mara kadhaa kuwa kama Israeli ingekuwa ni nchi ambayo inaheshimu wengine, basi ilikuwa rahisi sana kuichukua ardhi ya Wapalestina. Lakini hata asilimia 20 ya Wapalestina ambao waliamua kukubaliana kuwa wataishi chini ya Israeli bado wanakutana na kile kile ambacho wanakutana nao Wapalestina wengine: uadui, manyanyaso, haki kunyimwa, kupokonywa, vitu vingi wanakutana navyo tofauti. Lakini kama Israeli ingekuwa inatenda haki, watu wengi wangevutiwa kuona basi tuishi tu kwenye nchi ambayo inatupa kila kitu. Lakini hii nchi yenyewe inasema ni nchi ya Kiyahudi. Sasa nchi ya Kiyahudi, jamii nyingine zitaishi vipi? Na haki gani utawapa hawa watu? Kwa hiyo unaona kuwa huyu anasema kuwa hatuwaruhusu kuja kuishi Israeli kwa sababu hawa ni maadui zetu. Pamoja yote, yeye ni mpinzani mkubwa wa suluhisho la serikali mbili. Anaunga mkono mpango wa Rais Donald Trump wa kuwaondoa kwa nguvu wa Palestina huko Gaza.
Rothman pia ameunga mkono hoja ambayo ilitolewa na Knesset ya kuilazimisha mamlaka ya Israeli kwenye ukingo wa magharibi unaokaliwa. Na yeye huyu ndio aliyeandaa mswada wa kubadilisha jina la eneo lile la West Bank na kuliita Yudea na Samaria. Na pia aliongoza mageuzi ya mahakama ili kudhoofisha mahakama ya juu ya Israeli ambayo ilianzisha maandamano makubwa mwaka 2023. Mnakumbuka maandamano yale yalianza 2021 baada ya serikali 22 baada ya serikali ya Netanyahu kuingia madarakani, ambayo yaliendelea kwa mawiki kadhaa. Yalikuwa ni maandamano ya kudhoofisha uwezo wa mahakama ya Israeli ili wanasiasa wa Israeli ndio wanafanya maamuzi. Kwa hiyo huyu ni mmoja wa washirika ambao walifanya hivyo. Sasa Rothman okay, inasema wanasema taarifa hii inasema ziara ya Rothman ilifanywa kama safari ya mshikamano na kikundi cha Wayahudi waliokuwa kule Australia, na ilikuwa imepanga matukio mawili ya umma huko Sydney pamoja na Melbourne, pamoja na mikusanyiko binafsi. Alikuwa amepangwa kwenda kuhutubia. Kikundi hicho kilisema kwamba safari hiyo ilikusudiwa kuonyesha uungaji mkono kwa jamii ya Wayahudi ya Australia, wakidai kwamba Wayahudi wa Australia wanakabiliwa na chuki isiyo na kifani. Mtendaji mkuu wa AJ Robert Gregory alitetea mwaliko huu akisisitiza kuwa haujaunganishwa na matukio ya sasa ya Mashariki ya Kati. Inawezekana vipi? Rothman alishutumu kughairiwa na akisema kuwa hii ni chuki ya wazi dhidi ya Wayahudi ambayo inakuza ugaidi. Waziri wa usalama wa kitaifa wa Israel Itamar Ben Gvir alienda mbali zaidi akishtumu Australia Canberra kwa uungaji mkono kikamilifu kwa Hamas na magaidi na kutaja marufuku hiyo ni doa la kihistoria na aibu. Sijui nani aliwahi kuambia hawa watu kuwa wao wako safe na wao ni watukufu, alafu wao ndio wanatakiwa wapewe kila kitu. Yaani wao hata wanapomuua mtoto mdogo, ukiwauliza kwa nini unaua mtoto mdogo, anakuambia wewe ni mmoja wa watu una chuki na Uyahudi. Sijui akili zimesimamia wapi, na hata wanaowaunga mkono huwa sielewi wanachokiunga mkono ni kipi kwenye hili. Yaani mtu anafanya uhalifu, anafanya uadui, lakini unapomwambia hiki hakiruhusiwi kufanya hivi, wewe unahesabika kuwa una chuki na sisi, na wewe unalibeba hilo, unasema yes, kweli hii ndio hivyo hivyo. Sasa huko hiyo ndio iliyotokea Australia. Sasa hili swala limeenda kukuza mgogoro ambao nimeona pia hii taarifa imeandikwa na vyombo vya habari, kwa sababu baada ya hii taarifa ya kufungiwa Netanyahu alimshutumu waziri mkuu wa Australia na kumuita majina yote. Sasa ni kama vile kuna malumbano sasa ya pande mbili. Australia wanatoa ya kwao, Israel wanatoa ya kwao. Nimeona sasa hii taarifa nyingine ambayo imeandikwa na Al Jazeera inasema hivi: Australia imemjibu Netanyahu huku kukiwa kuna mzozo mkubwa wa kidiplomasia. Waziri wa mambo ya ndani wa Australia anasema nguvu haipimwi kwa idadi ya watu unaoweza kuwalipua. Australia imemjibu Benjamin Netanyahu wa Israeli baada ya kumtaja waziri mkuu wa nchi hiyo kuwa ni dhaifu, huku waziri wa Australia akimshutumu kiongozi huyo wa Israeli kuchanganya nguvu ya mauaji na watu. Yani anachomshutumu kuwa huna lolote kwa sababu wewe ni dhaifu sana. Maana yake kuwa nguvu yako unaipeleka kwa waliokuwa dhaifu. Nadhani ndio hilo jibu amelipata. Sasa taarifa hii inaendelea kusema kuwa katika mahojiano na shirika la utangazaji la taifa la Australia siku ya Jumatano, waziri wa masuala ya ndani Tony Burke alisema nguvu haipimwi na watu wangapi unaweza kuwalipua au ni watoto wangapi unaweza kuwaacha wakiwa na njaa. Anatuma ujumbe.
Rahby Digital, haki na ukweli.